Na kujuza vipengele vitatu kutoka YouTube ambavyo wewe vitakufanya ufanikiwe kwenye akaunti yako ya YouTube na uanze kupokea malipo kupitia mtandao huu wa YouTube. Mbele yenu niko na barua hii hapa ambayo inafahamika kama Google AdSense address ama pin ya address kutoka kwenye mtandao wa YouTube. Na unaipataje hii? Okay, ladies and gentlemen, karibuni tena, niko hapa kuwajuza na kuwafahamisha vitu vitatu ambavyo vitapelekea akaunti yako ya YouTube kuweza kupata mafanikio makubwa na kuweza kulipwa kwenye mtandao wa YouTube. Leo hapa niko na barua ya AdSense. Barua hii ni ngumu na ni nadra sana kwa watu kuipata, lakini kwa mimi nimefanikisha kuipata. So kaa na mimi uendelee kujifunza mengi zaidi kuhusiana na mtandao wa YouTube. GQ Vlog this time nakuja na vitu vingi sana na watu wengi of course walikuwa wanataka kuvijua na kuvifahamu kupitia kwangu. So leo niko hapa na nitawajuza vitu vingi sana. So kaa na mimi. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe GQ Vlog. Wengi wamekuwa na maswali mengi wakiuliza kwamba how to make money on YouTube. Na hili swala limekuwa watu wengi kuwa hawaamini kama ni kweli na wa believe kwamba ni kweli YouTube wana uwezo huo wa kutoa fedha kuwapatia watu kwenye akaunti zao. Ili jambo nataka kuprove kwa watu wengi kwamba hilo jambo ni la kweli na linawezekana kabisa, ila tu kwa sababu Afrika Mashariki tulichelewa kidogo kutokana na technology ilichelewa kwa upande wetu. Kwa hiyo sio mbaya, niko hapa kwa ajili ya kukufunza na kukuelewesha na kufahamisha kizuri zaidi ambacho nafikiri hautakuwa umeboreka sana kutazama video hii. So katika vitu vitatu ambavyo vya kwanza ambavyo vitaweza kukusaidia kuweza kupata barua hii. Kwanza kabisa, jinsi ya kufungua channel yako ya YouTube na kuifanyia setup ya monetization. Kitu cha kwanza ambacho watu hawafahamu nini maana monetization. Monetization ni matangazo au ni program ambayo YouTube wenyewe wameiweka. Lazima channel yako unapoifungua kwa mara ya kwanza account yako ya YouTube, kwa mfano ndio unataka kupost video zako, either uwe msanii ama mpishi ama fundi gereji ama kitu chochote kile ambacho ungependa kushare kwa watu wengine mtaani, public, watu wengine wapate kuona video zako kwenye mtandao. So jambo la kwanza la kuzingatia, kwanza kabisa, step ya kwanza, lazima account yako ya YouTube uwe set up vizuri kwenye monetization. Monetization ni nini? Monetization hii ni program ambayo itakayokufanya wewe uweze kupokea zile ads kutoka kwenye YouTube, na YouTube watakuwekea zile ads kwenye monetization, na hizo monetization ndo ambazo zitakayofanya wewe uanze kulipwa kwa mara ya kwanza. Nikujuze tu kwamba 2016 of course ndo tulianza kupokea ama taarifa mpya za kufundishwa ni kiasi gani ambacho tulikuwa mwanzo tunakosea, na dunia nzima of course YouTube wakaja na programu mpya ambayo hii programu ndo ambayo vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana vya kuzingatia, kwa sababu before tulikuwa hatupo kwenye hizo vipengele vigumu ambavyo vya kutufanya sisi leo hii au watu wengine kuichukia YouTube, kuona kwamba YouTube ni platform ambayo mtu mwingine hawezi, lakini ni kitu ambacho ni platform ambayo kila mtu anaweza na kila mtu ana uwezo wa kufanya hivyo na kila kitu kikakaa sawia kabisa. So niko hapa kukufunza na kukujuza. Kaa na mimi step 3 2 3 na kufunza kukujuza. Step ya pili ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiona kama ni ngumu kwa upande wao. Baada ya kufungua kuifanya setup ya monetization, step namba 2 ambayo utatakiwa kwanza utimize vigezo ambavyo YouTube wamekupatia. Kwanza kabisa, kigezo cha kwanza lazima utimize subscribers 100,000 kwenye channel yako. Alafu step namba 2 ni lazima uwe umetimiza watch hours, yani watch hours wale wafuatiliaji kwenye channel yako walio view channel yako watu 4,000. Nafikiri ukishakidhi hivi vigezo viwili utakuwa tayari umeshakidhi vigezo vya kwanza kupokea matangazo na utaanza kulipwa kupitia mtandao wa YouTube. Na hivi vigezo watu wanavikamilisha vipi? Hili swali limekuwa ni muda mrefu sana, watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba mtu anashangaa anaona kwamba ana subscribers wengi lakini bado hajakidhi vile vigezo na anaona kwamba anachelewa kuanza kulipwa. Amepata comment zinakuwa ni nyingi, watu wengi wakiuliza kwamba inakuwaje kuwaje, lakini leo niko hapa kukufahamisha. Kwanza kabisa, YouTube wanakupa miezi 12. Of course watu wengi wamekuwa wakijaribu kufanya setup hawasemi ukweli, lakini YouTube wanakupa miezi 12 ya kufanya kazi na kupost video zako kwenye channel yako hiyo, na channel hiyo ndani ya miezi 12 hiyo ambayo unaopatiwa sasa ni mwaka mmoja, unatakiwa utimize vigezo hivyo vya subscribers hao. Lakini kama una uwezo mkubwa ambao sasa hivi tunapata kuona kuna baadhi ya wasanii wengi wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata subscribers wengi na kuingia kwenye platform ya kwanza kulipa kwenye monetization bila miezi hiyo 12. Sababu ni nini? Wao wana population kubwa, wanafuatiliwa na watu wengi wakubwa ambao Ni lazima akidhi vigezo mapema. Lakini je, kwa mwenzangu na mimi ambaye yuko nyumbani anapika ama anafanya vitu vingine, anawezaje kukidhi hivi vigezo? Yeye ndo maana amepewa hiyo miezi 12 ili aweze kukidhi hivyo vigezo vya kupata subscribers 1000 na watch hours 4000 ndani ya miezi 12. Lakini kama utakuwa na uwezo mkubwa wa kutimiza hiyo subscribers namba 1000 na watch hour 4000 ndani ya miezi miwili au mitatu, na maana utakuwa tayari umeshafuzu kwenye hicho kigezo cha kipengele cha monetization. Ina maana utakuwa umepita mapema na wao watakuwa YouTube wamekuona mapema na ataweza kukupitisha mapema kwenye programu yao hiyo. Lakini pia swali lingine limekuwa kwamba likijitokeza, baadhi ya watu wengi walikuwa wakiuliza kwamba inawezekana vipi na inashindikana vipi kuwa tayari umeshakidhi vigezo lakini bado kuna sehemu kama panayumba. Swali ambalo kidogo linakuwa ni tofauti ni kwamba baadhi ya watu wengi wanakidhi subscriber kupata 1000 alafu watch hours wanashindwa kutimia kwa muda hiyo miezi 12 ambayo nimekupatia. Nafikiri hilo ni swali ambalo na kazi ambayo kubwa unatakiwa wewe uifanye, kwamba unapoposti video zako kwenye mtandao unatakiwa uwe unajaribu kushare kwa watu mbalimbali, watu kwenye magrupu ya WhatsApp. Hii ni technique ambayo duniani kote watu wanaifanya. Unaposti, baada ya kuposti unachukua linki unashare kwenye magrupu ya WhatsApp. Basi nafikiri kila kitu kinakuwa kinakaa vyema kabisa na utaweza kupata hizo watch hours ndani ya masaa hayo, ndani ya watch hours hizo ndani ya miezi hiyo 12. Nafikiri ni ndani ya mwaka mmoja utakuwa tayari umeshakidhi vigezo na masharti yote ya YouTube, utakuwa tayari umeshafaulu. Nafikiri jambo lingine pia ni la kuongezea kikubwa sana kuangalia content zako na maudhui yako yanapiki kiasi gani, kwa sababu content lazima mtu imfurahishe na mtu lazima aipende ili aweze kulike leo, baada ya leo, baada ya kulike aweze kushare na watu wengine kuona kwamba ni kiasi gani ameburudika ama amepata somo kutoka kwenye hiyo content yako. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia, content yako iwe na maudhui mazuri na watu wengine waweze kuifuatilia. So leo ni Gwabo kujuza vitu vingi.